Ustadhi Muhammad bin Sharif Said al-Bidi alisema, akasema msipate tabu, fanyeni maulidi zenu kwa sampuli yenu, watu watawafata wakiona mambo yenu mazuri. Tukafanya. Leo Mwanza nzima watu wanakaa wanawake kwao, wanaume tunakaa sehemu yetu. Tumefaulu hatukufaulu? Masuala ya hutuba za Ijumaa, hutuba sisi mashraba yetu ni kwa Kiarabu. Hatuwezi kugombana na watu ambao wana miaka 10 wameletewa jambo hili. Maana mambo ya hutuba za Kiswahili zimekuja miaka ya 80 hapa, wazee hao wanajua. Miaka ya 80 baada ya Uwahabi kuingia. Kabla ya Uwahabi hutuba ni Kiarabu. Lakini tukaletewa hutuba za Kiswahili ambazo mpaka makhatibu watu wanatukanana kwenye mimbari. Mtu anatukana watu, anaingiza mambo ya siasa kwenye mimbari. Kwa sababu nini? Kiswahili rahisi. Mtukane mtu kwa Kiarabu sasa pale kwenye mimbari kama utaweza. Sasa ushauri ni ule ule. Tukitaka kuibadilisha hali sio kwa mabavu, sio kwa nguvu. Tukitaka kuibadilisha hali tunatakiwa sisi kama tuna misikiti yetu, sisi watu wa tarika Ahli Sunna wal Jamaa, tuswali Ijumaa kwenye misikiti yetu, tuswali kwa utaratibu wetu. Watu wakiona watapenda na watafata, wataona hii ndio Ijumaa sahihi. Haya ndio nilitaka niyaseme, haya ni yangu mimi. Pili, nukta ya pili ni salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mufti anakusalimuni watu wa Mwanza, anakutoleeni salamu, lakini anatuomba mshikamano na umoja miongoni mwetu. Mheshimiwa Mufti hataki mfarakano. Na juzi Sheikh wa wilaya anajua tulikuwa Dar es Salaam kwenye semina muhimu sana ya Madrasatul Ash'ari. Walikuja ulamai kutoka Morocco, madoktor kuja kutufundisha akida yetu ya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Alhamdulillah, akida walitufundisha ndio akida yetu ya asili. Wazee wetu wametulea kwa akida hiyo. Wazee wetu hawakukubali kwamba Mungu yuko juu, Mungu ana mahala, Mungu ana mkono, Mungu ana nini. Wazee wetu hawakukubali. Kina Sheikh Alfan Kiumbe, kina Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi, kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kina Sheikh Umar Himidi Mkunda, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Muhammad Ayubu, wote akida yetu walitufundisha utaratibu huu tulionao wa kitwarika. Na utaratibu huu tulionao ndio umelea dini, ndio umefanya leo tupo katika hali hii ya amani, ya utulivu, ya salama. Nyinyi mnajua kabla ya mwaka 80 kulikuwa hakuna ugomvi humu. Kulikuwa hakuna anayefunga swala kifuani wala kiunoni. Wote tulikuwa tunafunga vizuri tu. Hakukuwa anayetikisa kidole wala kukata suruali. Lakini baada ya mwaka 80 watoto wetu waliosoma vizuri huko Sudani, Saudi Arabia, waliporudi, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuja kubadilisha akida, kusema mambo haya ya maulidi hayafai. Sasa huko tumeshatoka sisi, huko tumeshatoka. Mheshimiwa Mufti anatutaka tushikamane na akida yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa, lakini pia tuendelee kuwa wamoja, tuwe na mshikamano. Na alhamdulillah BAKWATA kwa sasa, huko nyuma labda kulikuwa kuna mitikisiko kidogo, lakini BAKWATA baada ya kuingia Asamahat Al-Mujaddid Al-Asri Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mufti Tanzania, amefanya mambo kwa muda wa miaka miwili, tumeona nia yake ya kuleta mabadiliko, na ametupa kauli mbiu BAKWATA mpya, badilika, jitambue, acha mazoea. BAKWATA mpya, badilika, jitambue, acha mazoea. Ndio kauli mbiu ya Mufti hiyo, na angependa Waislamu wote muijue. BAKWATA mpya, tuseme wote, badilika, jitambue, acha mazoea. Hiyo ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba kuanzia sasa Kwanza tunapiga mstari yale yaliyopita yameshapita, yale yaliyotokea yamekwisha tokea, hatuna namna. Tutafukua makaburi yatatusaidia nini? Ukifukua makaburi saa zingine mikono yako ndio itachafuka, pua lako ndio litasikia harufu mbaya. Almuhimu ni kuyaacha. Alislamu yajubu ma qabla, yale ya nyuma tuyaache. Hapa ambapo ametuchukua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kutupeleka mbele, sasa twendeni katika maendeleo, twendeni katika umoja, twendeni katika mshikamano. Kati yetu hakuna mtu ambaye hajamkosea mwenzie. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Tumekoseana, tumetukanana, tumevunjiana heshima. Mufti anasema yote hayo yamepita, tusameheane, tufungue ukurasa mpya, yalopita si ndwele, tugange yajayo kwa faida ya kizazi chetu hichi. Misikiti ya Kiislamu, tuondoe magomvi katika misikiti, tulete maelewano, masikilizano. Msikiti usikanganie kwamba tayari una kamsikiti hata hakafiki mita 100 au heka moja. Tunaweza kupitia msikiti ulioko hapa Igoma tukanunua kiwanja kutoka kwenye msikiti huu, tukanunua misungwi kwa lengo la kuwekeza. Msikiti unaweza kufanya maendeleo, kuondoa migogoro baina yetu, kuondoa magomvi baina yetu. Na huu sio wakati wa kujibizana kwenye mimbari. Yale mambo ya huyu amesimama amesema hivi, huyu kasimama anasema hivi, tuyaache. Na yoyote yule anayetaka kuturudisha kwenye majibizano, tumtazame, ni mtu hatari kama ukoma. Waislamu hatutaki magomvi, hatutaki majibizano, hatutaki kutukanana. Kwa nini na kwa faida gani? Huko nyuma tumeyafanya hayo. Kila mtu hapa asimame aseme mimi niligombana na mwenzangu, mimi niligombana na ndugu yangu. Je, katika kugombana tumepata faida gani? Katika kutukanana kwenye mimbari tumepata faida gani? Ushauri wetu ni kwamba yale yaliyopita tuyaache. Sisi kama Waislamu tusimame pamoja, tusimame kama ndugu, tusimame kama jamaa, tuyaache yaliyopita na tuhakikishe tunajenga Uislamu wa hakika, Uislamu wa kweli, Uislamu wa kusaidiana, Uislamu wa kuhurumiana, Uislamu wa kujua shida za Muislamu wenzio. Mwisho, naomba nitumie nafasi hii kuwaomba mashehe zangu, hususan wale ambao wanaofungisha ndoa. Namalizia kwa hilo, wale wanaofungisha ndoa. Jambo la kwanza, mkachukue leseni kwa mkuu wa wilaya pale, kwa maana mkajaze fomu pale. Kuna kwa mkuu wa wilaya kuna ofisi maalum ya RITA. RITA pale ujaze fomu, uwe na leseni ya kuruhusu wewe kufungisha ndoa serikalini. Lakini sisi kwenye baraza pia, ndani ya baraza tumeweka mkakati kwamba lazima tuwatambue sasa makatibu wanaofungisha ndoa, na ikiwezekana tuwape ithibati, tuwatambue. Kwa wale watu mnaotumia mitandao ya kijamii, nyie ni mashahidi. Juzi juzi hapa ilitumwa audio fulani hivi inaonyesha kuna shekhe anafungisha ndoa. Hiyo hutuba inaposomwa inawezekana hata anaichanja kuni ana afadhali. Hatari kabisa. Sasa BAKWATA haikubali tena uozo huo. BAKWATA yenyewe ndio ya kina Sheikh Athumani mnaiona sasa. Mashairi yanaanguka tu hapo. Hawezi kukubali Sheikh Athumani katika wilaya yake Nyamagana wafungisha ndoa ndio wawe hao. Hawezi kukubali. Msomi hawezi kukubali upuuzi katika dini. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pia watu tuwatambue. Kama wanataka kufungisha ndoa, njoo BAKWATA barazani pale tukutambue, na ikiwezekana sisi tutaunda kikosi kazi cha kuhakikisha tunawajua nani anafungisha ndoa. Umuhimu wa kuwa na leseni ni pale anapotokea matatizo. Yakitokea matatizo, tukienda mahakamani tunashindwa. Ikitokea mwenzio ana leseni, we huna, mahakamani we huna jambo.
Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Na vyeti, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limetoa vyeti vipya, vyeti ambavyo vina serial number, vyeti ambavyo sasa vitakuwa na mrejesho pale BAKWATA mkoa na hatimaye BAKWATA taifa. Kwa hiyo haya ni mambo mapya ya BAKWATA mpya chini ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye tunamuita Al-Mujaddidul Asri. Al-Mujaddid, yeye ni mtu ambaye kusema kweli kwa machache aliyoyafanya, na sio machache, kwa sababu mambo aliyofanya ndani ya miaka miwili hayahesabiki kwa umuhimu wake, kwa uzuri wake. Siku nyingine tukipata muda tutaelezana yale aliyofanya Mheshimiwa Mufti, wewe mwenyewe utachoka kabisa kwa namna alivyofanya mambo mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie maulidi haya yawe maulidi ya kheri, yawe maulidi ya baraka, yawe maulidi yenye kudumu. Na wote tuliokuja hapa, wale wenye shida Mwenyezi Mungu aondolee shida zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaponye maradhi yao, wenye matatizo majumbani na familia zao Mwenyezi Mungu aondolee matatizo, wenye watoto ambao hawashikiki hawaeleweki Mwenyezi Mungu awatulize, wenye shida ya ndoa Mwenyezi Mungu awape ndoa za kheri, wenye shida ya waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, wenye shida ya uzazi Mwenyezi Mungu awape uzazi wa kheri, na nchi yetu Mwenyezi Mungu aidumishe katika amani, aidumishe katika utulivu, aidumishe katika salama, tuishi kwa amani na utulivu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.